Oh no!
Dada. Dada. Shikamoo dada.
Marahaba, vipi? Niambie mtoto vipi?
Samahani dada. Mimi nimetoka shuleni, gari imenishushia hapo, kwa hiyo mimi nyumbani nimeshindwa kwenda, nilikuwa naomba unisaidie kumpigia mama.
Ah, mamako.
Eh.
Ah, sawa. Ehe. Namba unazijua vizuri?
Eh, naijua kwa kichwa.
Ah, nitajie. Au nikupe uandike?
Namba ni
Ah.
laini namba ngapi?
Namba 2.
Hii ndo laini yako kweli?
Eh, ndo namba yangu kabisa hiyo.
Nimembipu.
Ah, ah. Membipu?
Eh.
Sio mpigie kabisa ili ujue.
Hii ndipo itapiga. Hiyo ndo namba yako kweli?
Hiyo ndo namba yangu. Hebu ngoja nipigie simu tena. Tupate uhakika maana mtoto mdogo sasa hivi uko hapa. Ngoja nimpigie.
Ah, usimpigie.
Nisimpigie?
Ndio namba yako kweli bwana. Hii hapa. Ni save nani?
He? Sasa kama uko unajipigia wewe. Wewe namba yangu unaitaka nini sasa?
Yesu!
Ah, sisi ndio mambo mengi.
Mtoto mjinga. Wewe si mtoto mdogo kabisa.
Angalia.
Namba yangu unapeleka wapi? He? Makubwa.
Nikuonyesha cheti changu cha kuzaliwa.
Ehe, niambie.
Dada, nimekupenda. Maana ningekuwa nimevaa kawaida alafu usingenipa namba wewe.
Sasa mbona umevaa hivyo jamani?
Sasa nimevaa hivi kwa sababu ili uweze kunipa msaada. Ningekuwa nimevaa vingine ungeanza kuniambia nini? Hapo umeshanipa namba, tutawasiliana.
Wewe. Haya, haina shida.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya, au nimpe kaka?
Haina shida. Haya, baadaye.
Ina shida. Hii inaitwa operation saka namba ya mademu. Leo nitazikusanya. Nitaenda kuchagua mmoja baada ya mwingine. Napigia na vile viatu. Naenda kuviosha vizuri na viuza mtumba, napata hela za kuhonga. Shikamoo dada.
Wewe mtoto. Ah, bado sasa hivi uko hapo, wenzio ushafika nyumbani saa nyingi.
Mani dada, nilikuwa naomba unisaidie kumpigia mama maana school bus imeniacha hapo, alafu mimi napitaga njia huku juu, kwa hiyo mimi huku mgeni.
Au pajui nyumbani?
Ah, mimi umenishushia huko, mimi walikuwa wananishushaga njia kule juu.
Ah, kwa hiyo njia hii wewe ni mgeni.
Wakanishushia huko. Eh.
Ah, basi sawa. Aya, taja namba ni nini?
Hapo hii iPhone eh?
Mtoto anajua simu wewe.
Mama anaye kama hiyo.
Sawa.
06 52 12 59 88.
Ah, vizuri, mnakariri namba vizuri hivyo jamani.
Nishapoteaga siku nyingine.
Ah.
Inaita?
Eh, naita.
Kata tu.
Sasa nikate, unatakiwa uongee na mama yako.
Nani? Nisevu dada nani?
Kivipi? Kumbe una simu afu unaniambia mimi ni bibi mama. Kwa hiyo ulikuwa unajibibu mwenyewe.
Yesu!
Hamna, mimi si unajua ningekuja hivi hivi kavu kavu nikakwambia naomba namba usingenipa. Kwa hiyo nimetumia tekniki hii.
Sasa mimi wewe mtoto wewe uombe namba yangu ya nini?
Bwana, mbona tunadhalilishana bwana? Hiki ni cheti changu cha kuzaliwa nimetoa kopi.
Kumbe kana kaumri kameenda.
Eh, sasa dada, mimi nimetokea kukupenda bwana.
We, shindo unipende vipi? Utanipa nini wewe? Hivi wana ukijiangalia wewe na mimi tunaendana kabisa.
Si unachotaka ni hela dada, mimi naweza
Utanihudumia kwa vipi? Utanisaidia nini? Utanipa nini? Hela gani ambayo unaweza kunipa mimi wewe kanitosheleza?
Sasa mimi hapa ni muuzaji wa viatu vya jumla.
Hata kama ungekuwa unauza magauni ya jumla, mimi nakwambia wewe uniwezi, huwezi mziki huu, huwezi hata kidogo.
Nisikilize basi ujue mimi kipato changu kinapatikanaje ili ujue kwamba mimi nina hela au sina. Mimi nauzaga viatu vya mtumba, hizi yebo za mtumba, viatu vya mtumba, kila kitu cha mtumba nauza kwa bei ya jumla na store kubwa tu.
Watu tunadili na watu wanauza madini.
Umeona huku ni viatu vimejaa, sio madaftari.
Sembuse viatu vya mtumba. Sasa mimi hivyo viatu vitanisaidia nini mtoto wewe? Eh?
Sasa hela inayopatikana
Watu tunadili na watu wanauza wanao dili na madini huko, wanadili na mambo ya masirisiri huko, vitu vya siri wanauza huko. Eh?
sasa, madini dini, ungekuwa unadili na watu wa madini ungekuwa unatembea kwa miguu dadangu.
Kwa hiyo ina maana hata tukipita tukaenda kwenye vichochoro za watu huko tunaingia na magari.
Watu ambao wanatembea na watu wenye madini hata chooni wenyewe wanaingia na magari.
Nipe sera nyingine. Masuala ya sera, unauza viatu unafanya nini mimi sikuelewi. Ongea kitu kingine ambacho kitaniingia nikakuelewa.
Sawa. Bosi, unataka hela, mimi ninazo. Wewe mimi kwa vile namba yako nimeshaipata japo ulikuwa hupendi, lakini mimi nitakutafuta.
Kwa hiyo muziki huu una uwezo.
Mimi na uwezo, hela si zipo.
Utanitafuta?
Hamna shida.
Haya.
Mimi nauza viatu daa nzima vya rejareja na bei ya jumla, nashindwaje? Sisi kama tulivyoongea, mimi kweli nimekwambiaje, mimi niko tayari kufanya chochote kwa sababu nakupenda. Njoo karibia na Riverside hapa. Kuna kimtaa fulani hivi ukiingia kwa ule karibia na kwa balozi. Uje wewe na rafiki yako vipi rafiki yangu? Njoo peke yako. Uje na rafiki yako kivipi rafiki yangu? Njoo peke yako bana. Wewe njoo, sio mbali na hapo. Yaani mimi nakupenda, niko tayari kufanya chochote yani kwa ajili yako, nakupenda sana. Sio nyumbani, mimi utakuta nimesimama getini hapo. Haya. Sasa mbona nilikwambia uje peke yako, mbona mmekuja wawili sasa? Umekuja na rafiki yako. Mimi sijakupigia simu.
Hapana, huyu dadangu.
Dadako?
Eh, dadangu huyu.
Kumbe ndio tabia yako. Ndio maana nilikuuliza huu muziki unauweza? Ukasema oh, na hamna shida sio nini? Umeona haya mambo sasa?
Vipi tena?
Mimi kwa majina kweli tu kweli naitwa Boss Kimaro.
Sawa bosi Kimaro, lakini umejichanganya. Na nilikupa
Eh?